Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? I love you so much. Thank you for your support. Thank you for everything. Thank you for visiting our channel. Yeah. Niliwahi kusema kwamba siku moja nitaview eneo langu, maana watu wananiuliza sana, kwani wewe hapo hilo eneo lina ukubwa gani? Mbona kila kitu inaonekana unalima hapo hapo? Hey, hapa ndani ni pakubwa, kama pana kama eka mbili, eka moja na robo tatu kwa hapa ndani tu ni eka moja, eka moja na robo ya eka moja na robo kwa hapa ndani, lakini kwa pale nje pale umeona ule mlango wa geti ule, bado sijafunga geti kule ambako nimepanda viazi, nimepanda na miogo kule kuna eka moja na nusu. Kwa hiyo hapa pote kwa ujumla ni kama pana eka 3 kitu kama hivi, unaona. Kwa hiyo nimefanikiwa tu kufunga fensi hapa ambapo naishi, lakini kule nimefunga fensi ya wavu mesh ndio nimefunga kule. Kama unavyoona vimiogo vidogo vidogo ndio vinachipua, lakini kuna mbaazi, kuna nazi hizi ndogo ndogo. Hizi nazi ni mbegu fupi za kienyeji, mbegu fupi ambazo kuna limao hizi, kuna matunda ya matopetope, lakini kuna mananasi pia ambayo leo ndo na programu ya kuyamwagilia. Lakini kuna mbaazi, mbaazi zinaanza kutoa maua, lakini kuna migomba migomba kama ambavyo mnaona. Na kuna maboga kama kawaida yangu. Maboga ndo kama unavyoyaona haya maboga sasa hivi nalishia nguruwe. Na nguruwe mmoja. Mananasi kama unavyoona hapa pana eneo kubwa. Kibanda changu ndo kile pale. Unaona eh? Sasa leo niliamkia kumwagilia mananasi na kuyawekea mbolea. Mimi napenda sana mananasi. Wakati wa kiangazi kile, jua kali lile, ukila nanasi la kutoka kwenye friji my dear, unasikia moyo yani, unaumwagilia moyo yani. Kwa hiyo nilikuwa na kazi leo ya kuandaa mananasi haya, kuyawekea mbolea. Alafu huu mnazi wa kisasa nipata sua huu. Mnazi wa kisasa huu mfupi. Yapo kama mashina matano hivi. Bado hajaanza kuzaa. Kwa hiyo nilikuwa namwagilia mananasi na kuyawekea mbolea, lakini nilikuwa natengenezea haya malimao na migomba upande huu, kwa sababu kila upande nimepanda migomba, nimepanda malimao, nimepanda nini, maparachichi. Kwa hiyo nilikuwa nazungushia upande huu. Mananasi kama unavyoyaona, mengine yamekuwa vizuri, na ndizi ndo kama vile unavyoziona. Naona ndizi hizi zimezaa, hizi bado kama mwezi tu kukomaa, lakini nyingine hizi hapa. Unaona nina mikungu mingi sana ya ndizi, na mikungu kama 18 hivi kama sio 20. Mizuzu, mitwike na kisukari. Unaona huu ni upande wa mabanda ya kuku. Na mastafeli hapa, kuna mapasheni haya kama unavyoyaona. Kwa hiyo leo ilikuwa kazi ya kumwagilia na kupandishia matunda matunda. Kama ambavyo unaona hili parachichi dogo nalo lina mashina matatu. Nilipanda mbegu moja tu ikatoa mashina haya matatu. Nilitaka kukata lakini wakanishauri nisikate, niache hivyo hivyo. Kwa hiyo litakapoanza kutawanyika hapa balaa. Na hili ndio lile lilikuwa linazaa sana lile. Nimelihudumia, nimeweka mbolea, maji na limeanza kutoa maua tena. So sijui linazaa mara ngapi, sijui msimu wake sijajua bado. Ila limeanza kutoa maua tena. Parachichi zimeisha, parachichi la mwisho tumemalizia juzi. So hapa niko na mananasi haya kama ambavyo unayaona, nayawekea mbolea na maji na midizi midizi kama unavyoona. Kwa hivi nilichotaka kukuambia hapa ni kwamba jitahidi tu nyumbani kwako weka weka vitu. Usipaache nyumbani kwako pawe tu kama jangwa, usipaache nyumbani kwako pawe tasa. Weka weka vitu, hivi vitu vitakusaidia baadaye. Hapa nimewatika minazi hapa, mbegu fupi, miaka 5, miaka 6 za kienyeji, sio za kisasa. Mnazi mmoja huu hapa, huu ambao nautilia maji, aka kamshina, aka ni kamnazi aka, na kingine aka hapa.
Hapa ndo inatoka. Kwa hivi mimi huwa napandaga kwa kweli. Mwingine huu hapa, huu mnazi huu unatoka huu. Unauona? Huu hapa. Mimi napandaga tu kila kitu. Najua hata nikija kustaafu, haya machaichai jamani. Hapa nina pilipili zile, pilipili nini sijui pilipili kichaa hizo naziona. Alafu kuna zile pale zinazonukia sana za duara zile. Hii ni dawa hii, hii hapa. Huu mmea huu ni dawa. Hii dawa hii inasaidia sana. Unaona nimepanda karibu na mnazi. Inasaidia kuwepo kwake hapa, inasaidia wadudu wanaoshambulia mnazi ili usiende vizuri na usizae, ndo wanakimbia hii dawa. Kwa hiyo katika mashina mengi nimeweka, unakata tu unapanda, unakata unapanda. Ukiweka hapa mdudu asogei kwenye huu mnazi. Na miwa yangu tumekula miwa, tumekula, tumekula. Sasa tumeanza kupandikiza mingine. Hapa pote hapa nimepanda miwa hapa. Pote hapa nimepanda miwa. Pale pana mwalovera na mananasi. Hapa pote hapa nimepanda miwa. Miwa iliyobaki ndio hii hapa. Inachipua chipua. Kwa hiyo ndugu yangu, unaponunua eneo la kujenga, hebu tafakari kwanza. Nunua eneo ambalo baadaye utaweza kufanya vitu vyako vyote. Nunua eneo ambalo baadaye litakusaidia kufanya na plani nyingine ambayo wewe kwa sasa hujui ni plani gani utafanya. Katika maisha vitu vinakujaga tu automatically. Unashangaa vinakuja. Unaona zile pale ndizi kisukari zile ziko nyingi, yani zinazaa balaa. Vitu vingine vinakuja on the way. Kadiri unavyoendelea kuishi, unashangaa kuna hiki unatakiwa ufanye, kuna hiki unatakiwa ufanye. Na mimi nilishawaambia kama unataka shamba wewe nione, mimi nina mashamba mengi, nina mashamba mengi, na mashamba mengi makubwa. Nina eka kama 18, 20 hapa Mikumi hapa. Kama unatoka Mikumi, kama unapandisha kwenda Kilosa. Vijiji vya mwanzoni kabisa hapa nina eka 10, 20 za maeneo tofauti tofauti. Kutoka eka hizo 10 kwenda kwenye eka 10 nyingine, hapana distance, kutembea kama dakika 20 nusu saa hivi kufika kwenye eka hizo nyingine. So kama unahitaji we nione. Lakini nina mashamba mengine huko SONGEA huko, oh balaa. Mengine yako SONGEA huko. Kwa hiyo kama unataka shamba nitafute tu. Nitafute, my dear, nitafute. Nitafute tuzungumze. Sawa eh? We nitafute. Nitafute tuzungumze. Sijaingiza mzigo wa kuku kama ambavyo niliongea jamani, sijaingiza bado. Sijajipanga bado. Lakini hii haizuii wewe kuuliza swali, haizuii wewe kushauri, haizuii wewe kunifundisha pia, maana tunafundishana. Sawa ndugu zangu. Sawa wapendwa. Hapa nina vikuku na vibata. Vile vifaranga vya bata ndio sasa hivi hivi hapa kama ambavyo mnaviona. Wamekuwa wakubwa. Wamekuwa wakubwa, nimewachanganya. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nawapenda sana. Kufuga ndo maisha yetu jamani. Lakini kilimo pia cha ardhi, cha matunda, mazao pia ni afya yetu. Na ndo maisha yetu. Kwa hiyo tusibweteke. Tusibweteke kabisa. Vitakuja kutusaidia baadaye. Mimi napenda sana matunda ya asili. Sipendi sana matunda ya kisasa. Matunda ya kisasa soko la nje. Nataka watu wenye maeka sijui mangapi sijui huko. Umelima eka sijui 200, eka 300. Mimi napenda matunda ya kisasa ambayo yananunuliwa na soko la ndani. So inanipa hela ndogo ndogo, mboga mboga nini nini. Maisha yanaenda. So kama unataka shamba, just call me. Yeah. Love you.